Basi huyu hapa ni Zuchu akiwa na babake mzazi. Moja kati ya jambo ambalo mmekuwa mkitamani kulifahamu pia mara nyingi ni kuona stori za Zuchu akiwa na babake mzazi, wengine mkisema kwa nini ana ukaribu kiasi hicho. Najua pia maybe hufahamu chochote kuhusiana na babake mzazi na Zuchu, na umekuwa unajiuliza pia huyu mzee yupo hai oh, what is going on, ama stori ambazo unazisikia mtaani ni za kweli? Basi bana, mimi nikutoe tu wasiwasi. Yapi inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA binamu. Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi tukawa tunaenda sawa tu, ikiwa hii ni time ambayo mahusiano ya Zuhura yamekuwa akiwachanganya sana mashabiki zake, especially kwa juzi hapa baada ya Tanasha kuwepo hapa Tanzania, lakini tumeona kile ambacho kinatokea pia huko Iringa bana, watu wanatamba bana, penzi limekuwa linatuvuruga hili, lakini mpaka tuseme, yani ni mpaka tuseme. Da, kuna ujumbe nimekubiana nao hapa, najisikia raha sana bana. Huu lazima nitapita nao pia kwa ajili yako. Jamaa ameongea pia kuhusiana na Zuchu pamoja na baba yake mzazi na maisha mengine mengi sana. Kwa kifupi tu nitakudokeza namna ambavyo Zuchu ameishi na baba yake mzazi na nini, lakini leo kwa nini ameishia hiyo picha akiwa na baba yake mzazi na ufananaji na mambo mengine mengi sana zaidi zaidi, pia na comment za mashabiki. Muda mchache baada ya Zuchu kushare hii picha akiwa na babake mzazi, hakuna ambaye amedoubt pia kwa namna ambavyo yeye na babake wanafanana. Kama hukuwahi pia kujua kwamba Zuchu hafanani sana na mama yake, basi kupitia picha ambayo ameishia Zuchu kwa siku ya leo utafahamu hilo kwa kuitazama tu, unaona ni copyright kabisa ya babake mzazi. Bahati iliyo mbaya ni kwamba babake mzazi na Zuchu ni baba ambaye kwa kifupi enzi za utoto wa Zuchu hakuwajibika kama baba kwa maana ya matunzo, kwa maana ya kuwa karibu na familia na mambo mengine mengi, which kitu ambacho huwa haturaumu sana sisi watu wa pembeni, kwa sababu you never know, kwenye ndoa kuna mambo mengi. Ni kitu gani ambacho kilipelekea pia mzee huyu kuwa mbali na kuishi maisha yake mwenyewe peke yake na kumwacha Bi Khadija Omari akijipambania na familia yake? Tatizo ni vile tu kwamba baba hakuplay part yake. Zuchu anasema babake mzazi hakuwahi kuhusika hata kwenye masomo yake, kwa maana anakumbuka mara ya kwanza na ya mwisho kumuona ni alipokuwa darasa la 4. Hata alipokuwa akisoma nje ya nchi, kwa maana ya nchini India, alimtafuta mzee wake kumjulisha kwamba anakwenda kusoma huko, lakini mzee ni kama alikuwa hana hata time. Muda mwingine kama baba hakuwajibika hata kwenye majukumu madogo tu, kwa mfano hata kwa kutumia maybe hela ndogo tu ya wewe kupata chakula. So Zuchu ni moja pia kati ya wasanii ambao wako proud sana kwa upande wa mama kuliko baba. Watoto wengi wanapokuwa wakubwa ndio huelewa thamani ya baba. Maybe ni kuelewa baada ya kuwa mtu mzima kwamba kwenye maisha hutakiwi sana kuingilia magomvi ya baba. Kwenye kujifunza unatakiwa kuelewa kitu kimoja. Kwa nini watoto wengi ukubwani mwishoni ndio humwona baba kama mtu? Sometimes maybe baada ya kujua changamoto zilikuwa ni nini na vitu vingine vingi sana. Hata baba anaweza kukukalisha chini na kukueleza machache yaliyopelekea yeye kutokuwa sawa na familia yako. Kwa mujibu wa Zuchu ni kama mzee wake alikuwa ni mzee ambaye hajali sana mambo ya familia, kwa namna ambavyo yeye amewahi kuelezea. Ni mzee tu ambaye alikuwa na mitikasi yake. Sijui kama ndo wale waletu wa kusema nipite pale niendelee na maisha yangu, I don't know, lakini mzee ni kama alikuwa mtu ambaye ameendelea tu na maisha yake, hana time hata na Zuchu, na hakuwa ifikiria kama leo Zuchu angekuwa huyo hapa tunayemfahamu Tanzania. Kwenye ufuatiliaji wangu nimegundua wasanii wengi kibongobongo kwenye makuzi yao hawakuwahi kuwa karibu na baba zao. Wasanii wengi kibongobongo huwataja baba zao kwenye vitu vingi, hasa kwenye historia zao. Mfano mdogo pia, Aslay juzi wakati ana tamasha lake kubwa, yeye ni mtoto ambaye anayo bahati pia nafikiri hata ya kuwa karibu na baba yake, lakini mara nyingi ukimsikia Aslay amekuwa akimtaja sana Mama Moza ambaye sasa hivi amefariki, na wengi walimfahamu huyo si baba, japo yeye hana historia mbaya sana na baba yake. Lakini ukirudi kwa wasanii wengi waliofanikiwa hawana picha ama stori nzuri kwa upande wa mama wa baba zao. Gigy Money hukuwahi kumsikia akimtaja baba yake mpaka leo, unajiuliza why. Diamond Platnumz tunafahamu Ommy Dimpoz pia tunafahamu kilichotokea kati yake na baba yake. Ilikuwa ni story ambayo imemake headline sana wiki iliyopita, no, miezi kadhaa iliyopita. Tumeshuhudia hivyo. Mbosso Khan, and of course Mbosso Khan yuko poa na familia yake. Harmonize pia yuko poa na baba pamoja na mama, though ni kama pia hawako pamoja. Lakini msanii mwingine pia Queen Darleen, mambo pia nafikiri Queen Darleen sikuwahi kuona akizungumza kuhusiana na mama yake. Sijui mama yake yuko wapi Queen. Hiyo pia naweza nikaifuatilia then nikawajuzeni nini kinaendelea kwa upande wa mama wa Queen Darleen. Kwa wasanii wengine hawa nafikiri naangalia, lakini wengi sana wamekuwa wakitaja upande wa mama. Sijui kina baba huwa tuna shida gani sisi bana, na wengi wanafanikiwa wale ambao wanakuwa hawako poa upande wa baba. Sijui kwa nini sisi jamaa. Samba Hot Chamber, huyo ni Zuhura.